Naam, mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa kutamatika katika dimba la Azam Complex Chamazi, huku matukio mengi yakibuka katika mchezo huo, tukio la kustajabisha na tukio ambalo limegonga vichwa katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, tukio la mtu kuingia uwanjani kwenye lango la Mashujaa, kwa maana ya kule ambako golikipa wa Mashujaa alikuweko na kuweza kuchimbua vitu ambavyo visadikika kuwa ni imani za kishirikina. Baada ya hayo yote kutokea, Jemedari Saidi akaja akasema watu wa usalama wametuangusha sana, siku mtu atafia kiwanjani namna hii. Waliovamia uwanja pale Chamazi Complex na kufanya ushamba ule walitokea nyuma ya goli la Mashujaa, eneo ambalo kuna jukwaa na mashabiki walikaa hapo. Nimejiuliza mpango kazi wa ulinzi na usalama kiwanjani ulikuwaje, kwamba hapo nyuma ya goli hakukuwa na polisi wala stewards? Kama walikuwepo, walikuwa sehemu ya ule mpango au walibariki? Mbona sioni popote wakihangaika na wale pitch invaders kwa namna yoyote? Mtu wa kwanza anaingia anaokota chupa za maji ya kunywa ya golikipa pamoja na gloves zake za akiba au taulo, anaondoka. Alafu anarudi kwa kuwa wenzie jukwani wanamwelekeza achukue kitu fulani alichosahau. Anarudi tena anaokota vyote, ndio anaruka uzio. Unasikia wenzie wanamwelekeza akimbilie chooni. Muda mfupi anaingia mwingine anakwenda kuchimbua kitu kwenye kona ya mwamba wa lango. Kipa anamuona, alafu anafika pale anamtishia kwa kumpiga teke, naye anaruka uzio, security fence, anaondoka zake salama salimini. Wala usalama wako wapi muda wote huu? Kuna kitu muhimu pale kiwanjani kuliko usalama wa wachezaji na mashabiki? Watu wa usalama wanadhani waliwajibika vya kutosha kwenye jambo hili? Kama hawa wanaodhaniwa mashabiki wa Simba wangekuwa na nia ya kumzuru mchezaji kwa maana ya golikipa, muda huu hali ingekuwaje? Wanadhani wanatosha kuendelea kuifanya kazi ya kulinda usalama wa wachezaji na mashabiki kiwanjani kwa uzembe kama huu? Au na wao walikuwa wanasubiri goli lifungwe washangilie? Huenda ni mashabiki wa mnyama wa kulia lia. Mamlaka zinazohusika na usimamizi wa usalama viwanjani nadhani zina kitu cha kutolea maelezo au kujifunza kutokana na uzembe huu. Ikiwezekana watu wawajibike au wawajibishwe kwa uzembe kazini. TFF na bodi ya ligi, afisa usalama wa viwanja wa TFF ambaye amepata kozi nyingi za CAF na FIFA wanaweza kuelezeaje hili? Tukumbuke mwaka 2027 ni wenyeji wa AFCON. Hii inaleta picha gani kwenye eneo la usalama viwanjani kwa wachezaji na mashabiki, kama watu wanaingia na kutoka golini bila kutambulika wala kuchukuliwa hatua? Kama wanaoingia kiwanjani ndo hivi, majukwani kukoje? Hii ni aibu kwa wanausalama, wanapaswa kujitafakari. Bini Kasumali Mtipa, the voice of the voiceless. Au ni maneno ya Jemedari baada ya tukio la jana la mtu ikisemekana shabiki wa Simba kuingia langoni mwa golikipa wa Mashujaa na kuondoa vitu kama taulo, gloves na vitu vingine ambavyo viashiria ni imani za kishirikina. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment kwa hiki ambacho kinaendelea, hususan ushirikina ambao umetia kasi katika ligi yetu pendwa ya NBC. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapo kusogezea.